Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi 17. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi 17. Mwanamke huyu maandiko anasema ni mwanamke mwenye cheo. Alikuwa ni mwanamke mwenye cheo. Alikuwa ameolewa na cheo kikubwa na nyumba kubwa, magari ya kifahari, ni mtu tajiri. Mwanamke mwenye cheo ana uwezo mkubwa, ni matajiri. Lakini hawakujaliwa kupata mtoto. Lakini kuna watumishi wakawa wanapita pale, Elisha, Nabii Elisha na Gehazi wanapita hapo, wanapoenda kwenye huduma sehemu nyingine wanapita, wanaonga, nasema moyo wako kashuhudiwa, hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai. Na shuhudiwa ni watumishi wa Mungu. Ngoja, nyumba hii ni kubwa, wanapitaga mahali hapa jioni sana, lakini ngoja nitengeneze chumba hichi, nikate partition ile chumba kubwa lile libangalo kubwa la chumba, na kata partition hapo, nimwekee kitanda, niweke na meza, niweke na taa, wanapokuja walale. Akafanya hivyo kimya kimya mpaka alipokamilisha, hakumwambia. Baada ya kukamilisha, anaona wanapita, akawaita, akaambia, watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, Mungu ni mwema, shalom. Jamani, mnapitaga saizi, mbona naona mbele hapo ni kipori tu, kichaka tu, mpaka mfika mnakoenda si mbali sana. Hebu nina nyumba hapa kubwa tu, muwe mnalala basi mnapopita mida kama hii, msitembee usiku tafadhalini. Akawaomba, akawasihi watumishi wa Mungu, wakelewa, wakalala. Walipolala, kumbe yeye alikuwa hakuwaambia hitaji alilokuwa nalo, ila yeye aliangalia kwanza atumie kipawa chake kutumikia watumishi wa Mungu. Kwa hiyo wakaendelea kulala na kuondoka, wanakula, wanalala, wanaondoka, wanakula, wanakunywa, wanalala, wanaondoka. Ukafikia wakati ukaja siku moja umelala, umeamka asubuhi, wamekunywa breakfast, wanaondoka. Sasa wakati wamekula breakfast, wanaondoka. Ghafla huyo mtumishi nabii akasikia roho wa Mungu anamwambia, hebu mwambie huyu mwanamke ana shida gani? Kamwambia Gehazi mtumishi, hebu muulize mwanamke Mshunami ana shida gani? Mbona moyo wangu unashuhudiwa, anahitaji, kuna kitu kinalia ndani ya moyo wake. Ametutumikia sana, hebu aseme. Ametumia kipawa chake sana kututumikia, hebu na aseme. Ndipo alipofungua kinywa yule mwanamke. Tena alitaka kukatakataa kwamba hana hitaji lolote. Alishazoea, alisema mwili wangu umepita, sina haja, mimi naacha tu nitumike tu mbele kwa mbele, Mungu atanibarikia huko mbinguni. Kama bado naishi na kuambia, tumia kipawa chako, kitasababisha, kitakutambulisha na kitasababisha baraka katika maisha yako. Yule mwanamke akatamka kwamba mimi niko katika nchi hii, katika boma hili, katika uzao huu, sikujaliwa kupata mwana mtoto. Na mtumishi wa Mungu atamka hapo hapo, mama, kipindi kama hichi mwakani utakuwa na mtoto. Akamaliza akaondoka. Lakini kile kipawa kilivyofanya kazi kilikuwa kinalia na kilikuwa kinatangaza ni haki yake atambulishwe kwa nabii kwamba huyu hana mtoto, alafu apate baraka ya mtoto.
Amina.
Kwa hiyo kipawa kinapofanya kazi hukutambulisha wewe, utambulisha jina lako na kusababisha baraka kutokea katika maisha yako.
Amina. Amina.
Haleluya. Kwa hiyo tukaona kwamba kipawa kilivyofanya kazi kwa mwanamke huyo mwenye cheo kilisababisha baraka. Hebu sio mtu wa kulia tu hivi hivi, wa kuomba tu hivi hivi. Hebu chukua hatua kutumia kipawa kilicho ndani yako. Hebu tumika, fanya jambo la kukumbukwa. Fanya jambo litakalo kutambulisha mbele za Mungu. Wewe ni nani? Kipawa kina nguvu. Utendaji ambao unatokana na wewe katika maisha yako na nguvu.
Amina.
Usio naliaga tu nasema sina kitu, kwa kweli mimi sina kitu tu, unatangulizaga huruma tu, sina kitu tu, uhurumiwe. Yesu alishatuhurumia siku nyingi.
Amen.
Angalia nini ulicho nacho. Haleluya. Tunasoma tena katika Luka 7 mstari wa 2 mpaka 4. Luka 7 mstari wa 2 hadi 4. Kuna mheshimiwa mmoja tena alikuwa anaitwa Akida. Huyu mheshimiwa alivyokuwa anaitwa Akida, na mwenyewe pia Mungu akamjalia akawa na cheo, akawa na mali. Siku moja moyo wake kwa kipawa alicho nacho ukawiwa, akashuhudiwa awajengee nyumba ya kuabudu, nyumba ya ibada. Sikiliza wewe uliye na mali, wewe uliye na cheo, wewe uliye na vitu, na kila mtu ana vitu, si kwamba una vitu. Vitu vyako na vitumiaje, utajiri wako na utumiaje, elimu yako na utumiaje, mali zako na zitumiaje, ujuzi ulio nao na utumiaje. Mwenzetu Akida, msomi mwenzetu Akida, mwenye cheo mwenzetu Akida, Tajiri mwenzetu akida akaona kwamba uhitaji huu katika eneo hili nahitaji nijenge, niwajengee. Hawa watu wanahangaika, wako kwenye nyumba hii, kwa kweli hapana. Hebu uwezo nilio nao. Wengi hupita matajiri na magari yao, hupuuza nyumba za ibada. Ukikuta watu wanaabudu wako katika nyumba haijatengemaa, madirisha yapo, milango haipo, una haki kutumia uwezo ulionao, kipawa ulicho nacho, tumika. Kitakutambulisha, kitakupa baraka, kitakuinua, kitakutendea mema na uso wako. Huyu akida akaamua kuwajengea wale watu sinagogi. Alipojengea wale watu sinagogi, muda ukapita. Alafu alivyofanya jambo hilo kwa jamii, unajua unapokuwa na uwezo tumia kipawa chako pia kubariki jamii, kuhudumia jamii inayokuzunguka. Jenga madaraja, jenga barabara, hudumia watu, hudumia yatima, sapoti huduma za kiroho, sapoti watumishi wa Mungu kama sisi tunaohubiri. Tunahitaji kwenda hapa na pale, tuna mambo mengi ya kufanya. Sapoti, tumia vipawa ulivyo navyo kusapoti kazi ya Mungu. Sasa huyu akida ghafla alikuwa na mfanyakazi wake akaumwa ghafla, ugonjwa wa hatari. Akasema jamani, ugonjwa huu tukisema kumpeleka hospitali hali hii ni mbaya. Wakasema tumemwona Yesu yuko pale anatoa huduma, anafundisha. Wakasema hebu kimbieni. Tena wakaondoka wao kimya kimya, wakaenda wakamwambia mheshimiwa, kuna akida ni kiongozi mmoja mzuri sana, ametujengea sinagogi, ni mtu mmoja ana huduma nzuri sana kwa jamii, ana moyo mzuri sana, ana mfanyakazi wake ni mzuri sana, amekuwa baraka sana kwenye boma lake, lakini amepatwa na ugonjwa wa ghafla, anaweza akafa. Mheshimiwa, twende haraka, twende haraka. Na Yesu alipotamkiwa ni mheshimiwa mkuu, ametujengea sinagogi, anafanya huduma nzuri, anabariki watu, moyo wake ukaguswa na huduma za akida. Kwa hiyo Yesu akaamka haraka kwenda kumhudumia mtumwa wa akida. Kwa hiyo unapofanya mambo mazuri, kipawa chako kinapotumika vizuri, kinashikamana na Mungu, kinampendeza Mungu. Mungu anakufurahia, Mungu anahusika na mambo yako, anahusika na kazi yako, anahusika na mahitaji yako, na chochote kinapokumbana na wewe, Yesu atahusika, Mungu atahusika. Ghafla sasa Yesu kasema twende. Wakati wameondoka huko, wanatembea na watumishi wa akida na majirani wa akida, wanafika karibu na akida. Akida akasema jamani, mmemleta mheshimiwa mwenyewe anakuja, Yesu mwenyewe kabisa anakuja kuingia kwenye boma hii. Hapana, hapana, hapana. Mwambieni mheshimiwa, naomba utamke neno huko huko, nina imani kabisa, na imani kabisa. Mimi ni mtumishi mwenye cheo, mwenye mamlaka, huwa naita maskari njoo, wanakuja, neno wanakuja, na imani kwa uwezo ulio nao pia wewe unaweza ukatamka, mtumishi wangu akapona. Tamka wewe, tamka tu neno. Na Yesu akatamka neno. Basi kwa imani yako, sijawahi kuona imani kama hii. Kwa imani yako huyo mtumishi wako aliye mgonjwa nawe mzima tangu sasa apone. Ndipo maandiko akasema kwamba tangu saa ile ile yule mtumishi au mtumwa wa akida akapona. Haleluya, akapona. Kwa hiyo ninataka nikwambie kwamba unapotumia vipawa vyako vizuri, vinakutambulisha na vinarudisha baraka kwako, vinakufanya uheshimike, vinakufanya utambuliwe, vinakufanya utetemekewe, vinakufanya Mungu awe na wewe, Mungu akupiganie na Mungu ahusike na mahitaji yako yote. Haleluya. Kwa hiyo ninakuagiza kwamba kila mtu ana kipawa. Kila mtu ana kipawa. Tatizo watu hawatumii vipawa vyao, wanataka wanapokuwa na uhitaji wowote wengine wawahudumie. Hebu toa hiyo hali. Hebu toa hayo mazoea. Tulikuta watu wanaishi katika mazoea hayo. Na nikakwambia watu wana uwezo wa kufanya kazi, lakini mtu afanye kazi akijua mjomba wake ana uwezo, wakijua shangazi yake ana uwezo, wakijua mtoto wake ana cheo. Hasa nakuta wameishi katika hali ya ulemavu, hawatumii vipawa vyao ili viwatambulishe, ili vilete baraka kwao. Badala yake wamekuwa dhaifu katika maisha yao, wamekuwa wanyonge, wamekuwa na maisha duni, wamekuwa ni watu wasio na majina. Lakini kuanzia leo ninatangaza kwamba hebu Mungu afungue ufahamu wako. Mungu afungue ufahamu wako kuanzia sasa. Kila mtu asimame, achangamke. Tumia kipawa kilicho ndani yako. Tumika kwa namna unavyoweza kutumika. Tenda kwa namna unavyoweza kutenda. Haleluya. Katika nyumba ya ibada, katika kanisa, tumika. Haleluya. Usiseme tu wewe ni mradi unaomba, ni mradi unaimba, ndio basi. Hapana. Tunahitaji ufanye kazi kwa bidii, Huduma za kanisa ni nyingi, zinahitaji gharama kubwa, zinahitaji fedha zako nyingi. Haleluya. Soma, tunahitaji elimu yako, ujuzi wako utumike vizuri. Fanya biashara, lima mashamba makubwa. Tunahitaji uwe na makampuni. Haleluya. Tunahitaji maendeleo katika huduma. Familia yako inahitaji maendeleo. Mambo yote sio tegemee maombi tu. Mungu hakutaka kanisa liishi kwa miujiza. Ndio maana hawa waliotangulia kufanya yanatufundisha tuige kutoka kwao walivyofanya, vipawa hivyo vilivyowatambulisha na jinsi vilivyoleta baraka kwao.